Wachokonozi.
Karibu kwenye kipindi cha Wachokonozi. Bila shaka hata wewe ni mchokonozi bwana.
Mm.
Ukitutazama hivi maanake umeingia kwenye mfumo wa wachokonozi. Bwana, tunazungumzia suala zima la fasihi.
Mm.
Fasihi ni kazi ya sanaa inayotumia lugha kufikisha ujumbe.
Mm. Mm.
Sasa fasihi ziko za aina mbili kwa mujibu wa elimu yangu, fasihi simulizi na fasihi andishi.
Mm. Mm.
Lakini pia watu wana present siku hizi kazi zao kupitia mambo mengi.
Mm.
Wanaweza kufanya fasihi simulizi hiyo, pengine kipindi kile kwa mujibu wa historia mababu walikuwa wanawasimulia wajukuu na watoto wao.
Mm.
Lakini sasa hivi mababu kuwapata au kupata simulizi zingine unazipata kupitia redio.
Mm.
Kuna redio Tanzania hapa wao wana TBC kwa sasa wanaongeleza story nyingi, mtu anasikiliza redio kwa muda mrefu. Sijajua ile ni fasihi au inakuwaje, na ni kweli categories zinaishia kuwa mbili, I mean aina zile. Naam, karibu tufafanue hilo jambo.
Mm. Mimi kwa upeo wangu nilionao sasa, unajua kwenye mfumo mzima huwa wanaita wa elimu, kuna wakati unasema mambo ya watu waliosema, kuna wakati mnasema mambo mliojadiliana, na kuna wakati unasema mambo wewe mwenyewe unayotaka kusema.
Kwa sasa.
Sasa mimi niko kwenye wakati wa kusema mambo unayotaka kusema mimi, sio mambo aliyosema watu.
Unaotaka. Naam.
Kwa hiyo kwa mtu yeyote anayefuatilia mambo ya elimu, mimi nasema mambo unayotaka kusema mimi. Cha kwanza nitakwambia ulivyosema fasihi kwamba ni kazi ya sanaa, si kweli.
Ha?
Fasihi sio kazi ya sanaa.
Eh?
Fasihi ni kazi ya psychology.
Ha?
Sanaa maana yake ni unasema kwamba fasihi ni ubunifu.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Kwani
Fasihi sio ubunifu.
lugha imebuniwa.
Umeona? Ngoja sasa. Fasihi sio ubunifu. Fasihi ni saikolojia, self expression.
Na saikolojia.
Unajiexpress wewe au unaiexpress public. Ile ni psyche ability, sio creative ability. Sanaa ni creative ability, psychology ni psyche ability, uwezo beyond the physical reality.
Ila fasihi. Ila fasihi.
Fasihi wanaita ni sanaa, it's a work of art. Mimi nasema fasihi ni kazi ya psychology,
Sio kazi ya sanaa.
sio kazi ya sanaa. Fasihi ni saikolojia.
Ha?
Mimi ndio nasema, anayebisha na abishe, kwa sababu mimi nafanya fasihi, naandika vitabu, sio work of, sio ile, sio creativity, ni uwezo ambao beyond the physical reality. Kwa hiyo ile ni psychology, ni uwezo ulioko zaidi ya mwili.
Lakini tukisema totally to discourage creativity au ubunifu, mimi hapo nashindwa kuelewa, kwa sababu hata unavyo present kitabu chako kuna hiyo seki ya bit unayoiongelea, lakini mpaka kitabu kinaonekana kuna creativity imefanyika pale, kuna picha fulani umezitengeneza, kuna michoro iko pale.
Yeah. Mm. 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 Sio sasa hapo ndo tunapokosea, lazima tu develop uelewa. Ile sio creativity, ile ni flow, sio creativity. Unajua creativity ni kitu unakaa unasema hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi. Hiyo ni creativity, yani uumbaji au uundaji. Hii mic hapa tuweke hiki, hapa tuweke hiki, yaani ni vitu unapanga, unapangilia.
Sasa ndio maana nasema wewe kama ni mwanafasihi umeandika kitabu, kitabu kina michoro, kina picha, kuna mtu aliyewaza akaamua present kwa kutumia michoro hiyo.
Yeah. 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 Mm. Yes.
Hiyo michoro ni sanaa au psychology?
Ndio nasema hivi, tunaposema sanaa ina maana tunadili na creativity. Creativity ni kitu ambacho unapanga, unapangilia. Ndio maana lazima uwe na mpango kazi unapo create creativity. Sio, umenipata?
Naam.
Lakini kuna level ambayo ukifika inakuwa ni flow state. Hauhitaji kupanga, unatiririka na vitu ambavyo hukupanga. Personally I write books. Sio, umenipata? Sipangi niandike kitabu gani. Si unanielewa vizuri? Umeona? Hakuna kupanga, ni flow. Umeona eh? Yaani ni mtiririko, unatiririka.
Yeah.
Umeona bwana?
Naam.
Kwa kama ni mtiririko unatiririka, ile ni beyond physical reality. Ina maana ile ni psychology, ni psychability.
Unamaanisha mtiririko huo hauko programmed.
Sio tena creativity. Hauko programmed. Hauko programmed.
Haujapangilika yani.
Haujapangilika kwa sababu naandika, sipangi kwamba nataka niandike kitu gani. Kwa hiyo unajikuta una flow.
I see.
Kwa hiyo huwezi kuniambia hiyo ni creativity. Creativity inahitaji upangilie. Unapotengeneza kochi lazima uwe na mchoro, uwe na vipimo.
Okay.
Lakini kuna state unafika tunasema hii ni flow state. Hauhitaji kupanga na kupangilia.
Kwa hiyo fasihi ni kazi ya saikolojia.
Ni kazi ya tunaweza nikasema ni kazi ya saikolojia, sio kazi ya sanaa. Haya, kwa mfano mimi naimba muziki.
Mapya hayo.
Mimi naimba muziki. Sio kwamba unakaa uimbe muziki fulani. Kuna wakati tu hiyo state unakuwa umetune in kwenye hiyo state. Unajisikia kuimba kitu fulani. Unajisikia kutengeneza mahadhi fulani. Wewe unajua albamu yangu mfano ya muziki.
Yeah.
Ukisikiliza nyimbo zake hakuna wimbo hata mmoja unafanana na wimbo mwingine melody wala maudhui.
Hakuna. Hakuna.
Sio kwamba nimekaa nikapanga. Ni flow state, unajisikia tu vitu vinatiririka ndani yako unaimba. Anayefanya creativity, hata producer anapoanza mwanzo ndiye anakuwa anafanya creativity. Lakini kuna state akifika anatoka kwenye creativity anaingia kwenye flow.
Na hiyo ndio psychology.
Hiyo ni psychology, ni psychability ambayo ndio psychology. Umeona? Sio creativity, fasihi ni psychability, sio psychology.
I see.
Umeona? Kitu ambacho haupangilii na unakifanya kinakuwa na sense of beauty either kwenye masikio au macho ya watu wengine. Hiyo ni psychability, sio creativity tena.
Okay. Kwani hiyo ni saikolojia.
Hiyo ni psychology.
Psychology.
Yes.
Na naam.
Au watu wanaita psychability.
Sasa
Kwa hiyo ndio maana mimi kwa uelewa wangu mimi fasihi is not a work of art, kwa sababu hakuna creativity ndani yake. Kuna stage unafika kwenye fasihi unaenda kwenye flow state. Sasa ukishafika kwenye flow state hauko tena kwenye art, uko kwenye psychability.
Kwa hiyo kitu kikubwa kilichobeba fasihi ni ule uwezo mkubwa unaokuja.
Yes. Psychability, yes.
Ndio kitu kikubwa. Kwa kama ni sanaa ipo, ni kitu kadogo sana kukumalizia mwishoni.
Yes. Yes. Yaani sanaa ni sijui ni njia ya kupitia. Sio, umenipata?
Kwenda kwenye hiyo, kwenye psychability.
Yaani sanaa ni kama mto. Unatoka kwenye psychability ndio ukitaka upitie kwenye sanaa.
Unaenda kwenye sanaa.
Kwa hiyo wanaosema fasihi ni kazi ya sanaa wananyima watu uhuru wa kufikiria zaidi.
Na ndio maana kwa namna hiyo sasa nimekupata concept yako.
Yes.
Ndio maana kuna Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA.
Yes. Yes.
Wakati mwingine wanamuziki hawa wakiandika nyimbo zao na wakizipresent sehemu au kwenye YouTube kule,
Yes.
wanawafungia kwa sababu sijajua hawakugundua kuwa watu wamefanya flow yao, yani kuna kitu kimekuja sasa wanawakosoa kwa mujibu wa sanaa
Ile ni mimi siwasemi vibaya, lakini upeo wao ni wa chini sana, ni upeo wa chini wa uelewa.
Watu wa Baraza la Sanaa.
Upeo wa chini wa uelewa. Kwa sababu ukisema kwamba watu wamevunja maadili, wewe ni baraza la sanaa. Hapo hapo turudi.
Hapo hapo.
Baraza la sanaa unaangalia maadili ya kazi za sanaa. Biblia yenyewe haina maadili na ni kazi ya sanaa.
Ha?
Kurani yenyewe kuna sehemu haina maadili na ni kazi ya sanaa. Kwa sababu kuna mambo hawakutakiwa kusikiliza watoto kwenye hivyo vitabu Kurani na Biblia.
Kwenye Biblia.
Mfano ukiwaambia watoto siku ya mwisho utachomwa, mtoto mdogo unamjengea nini ndani yake? Umemuua. Anaona duniani sio sehemu salama ya kuishi. Kama ambavyo unadhani msanii akicheza uchi watoto wataona ile ni tabia mbaya, watajifunza. The same thing kwenye Biblia. Kwa BASATA ilitakiwa ufungie Biblia na Qurani zifungiwe, kwa sababu zina maandishi yasiyo na maadili.
Kuna watu
Unavyoandika habari za vifo, watu wameuana, Mungu sijui akaruhusu watu wauane, akamuua.
Abeli akamuua nini?
Unapoanza
Abeli akauawa na Kain.
you see, ndio maana nakwambia fasihi ni psychability, sio work of art. Ndio maana Biblia imetengenezwa kuenda kwenye psychability ya mtu, wa kufanyia indoctrination kwenye your psychability, sio kwenye your creativity. Si umenielewa? Kwa kama BASATA wanafungia wasanii eti wanatoa kazi zisizo na maadili, wangetakiwa waanze kufungia Biblia na Qur'an, maana hazina maadili.
Maadili hayapo.
Mafundisho yaliyomo, kuna umri Hawatakiwi kusoma. Mtoto chini ya umri wa miaka 18 hatakiwi kujua habari ya Adamu na Hawa walitenda dhambi, maana utamfanya mtoto aanze kuchukia nyoka for no reason.
Mhm. Na ni kweli mpaka leo watu wanachukia nyoka
Yes, mtoto mdogo anachukia nyoka, anaogopa nyoka for no reason.
na wanaogopa nyoka.
Yes. Kwa hiyo BASATA kama kweli wanaelewa sanaa, itakiwa wafungie hivyo vitabu.
Mm. Sasa turudi kwenye uhalisia.
Yes.
Turudi kwenye uhalisia.
Yes.
Mm. Kwenye uhalisia wa kufungia hizi nyimbo.
Yes.
Kwa mfano, kuna wimbo ulitrend sana wa Mbosso, waliongelea mambo ya kubakwa binti.
Mm. Mm.
Wimbo ulikuwa na content zile za binti kubakwa.
Mm.
BASATA walifungia kwa sababu ya maadili, wanasema.
Mm. Mm.
Uhalisia ukoje?
Zile ni sababu za kisiasa, yani kutaka uonekane kwamba unadhibiti watu, sio kutaka uoneshe kwamba una upeo mkubwa wa uelewa.
Mm. Okay. Sekebito yao ilikuwa ni nini?
Hawa BASATA walikuwepo wakati televisheni ya taifa inaonyesha filamu za Kifilipino.
Mm. Mm.
Kuna televisheni ilikuwa ni Star TV, ilikuwa inaonyesha ile The Promise I think.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Yes, kitu kama hicho. TVT, yes, sorry, TVT kipindi hicho televisheni ya taifa ilikuwa inaonyesha filamu inaitwa The Promise, Pangako Sayo.
Mm. Mm. Mm.
Umenipata?
Naam.
Kwenye ile filamu kulikuwa wana portray ushoga. Mashoga walikuwa wengi mle.
Kwenye filamu hiyo.
Yes.
Mm.
Si umenipata?
Mm.
Lakini inaonyeshwa kwenye televisheni ya taifa na BASATA wakufungia swali kuwepo.
Haukuthubutu.
Sasa huyo akionyesha mtu anabakwa, kwa nini umfungie wakati kule umeona umeacha wanatuonesha mashoga na watoto wanaangalia? Na ile filamu imeathiri sana watoto. Haya, kuna filamu zilikuwa zinaonyeshwa hapa kwetu za wa Nigeria.
Mm.
Wanaeleza sijui mambo ya siku za mwisho.
Mm.
Sijui inaitwa 666.
Mm.
Ilikuwa na mambo ya kutisha, kuna umri watoto walikuwa watakiwa kuangalia, walikuwa wanaangalia, mbona wakufungia?
Mm.
Kuna tamthilia kama Isidingo ilikuwa na mambo ya ajabu ajabu tu ambao watoto watakiwa kuangalia, mbona ikufungiwa?
Mm. Mm. Sasa hebu turudi kwenye fasihi. Tutafika huko.
Yeah.
Turudi kwenye fasihi.
Yeah.
Mfumo umeleta challenge na tafsiri nyingine ambayo watu wengi hawana.
Yes.
Sasa aina zake zikoje kwenye fasihi na aina zake zikoje na zipi?
Mm. Watu wamekariri kwamba kuna fasihi andishi na fasihi simulizi.
Ndizo ambazo nimezisema.
Yeah. Sasa unapozungumza fasihi andishi maana yake unazungumzia mkono.
Mm.
Unapozungumza fasihi simulizi maana yake unazungumzia mdomo.
Mm.
Sio, umenipata?
Mm-hmm.
Mkono, mdomo.
Mdomo.
Swali, ukitengeneza filamu animation ya kutazama kwa macho, hiyo ni fasihi andishi?
Mm. Mm. Bila mkono, bila mdomo.
Hiyo ni fasihi andishi?
Hapana.
Ni fasihi gani hiyo?
Ha? Animation haiongei ile.
Hiyo ni fasihi gani?
Kwa hiyo ni kazi ya
Ndio mimi nauliza, hiyo ni fasihi gani?
binafsi sijui.
Wanasema kwamba kuna aina mbili za fasihi kwa sababu wamebezi kwenye production ya fasihi, sio kwenye matumizi ya fasihi.
Mm. Mm. Okay. Lakini labda kadri mambo yanavyoenda, miaka ya nyuma hatukuwa na picha inayotembea animations, hatukuwa na hicho kitu, hatukuwa na TV.
Mm. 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 Yes.
Labda waliotunga hizi mambo aina za fasihi waliishi miaka hiyo.
Sasa lazima na sisi tujue, je, tunataka kuendelea kuishi kwenye miaka yao au na sisi tuishi kwenye miaka yetu?
Mm.
Unajua shida, wasomi wengi wanasoma mambo yaliyopitwa na wakati.
Mm.
Sisi hapa tunaishi nini? Wale wanajiita wasomi.
Mm.
Kwa nini usome tu mambo yaliyopitwa na wakati?
Mm.
Kwa nini tusitengeneze mambo yetu hapa tuishi nayo sisi hapa mambo yetu?
Mm.
Kwa mimi ukiniambia mimi nitabezi, nitasema hakuna aina mbili za fasihi.
Mm-hmm. Badala yake
Lazima macho yanatengeneza fasihi.
mm.
Yes. Hata masikio yanatengeneza fasihi.
Kama mdomo unavyotengeneza.
Yes. Hata pua inatengeneza fasihi. Kuna yule jamaa yuko Nigeria ameungua, anapiga ni nini tarumbeta kwa kutumia pua yake.
Mm.
Ile ni fasihi gani inaitwa?
Mm.
Sio, umenipata? Ile ni fasihi gani? Haya, hawa manani mashefu wanapika.
Uh-huh. Eh.
Tunaangalia kuanzia sense of beauty. Wale wanafanya art. Je, wale kupika ni fasihi andishi?
Hapana.
Au watatenga waseme ule ni upishi? Ni fasihi simulizi ile.
Hapana. Kwa nataka kuniambia aina za fasihi ziko zaidi ya hizo ambazo
Maana na yenyewe inatumia lugha.
ah.
Na yenyewe inatumia lugha. Maana kuna lugha za maneno na lugha za ishara.
Mm.
Shuna, anyway, Mimi naelewa, mimi nafikiria tofauti na watu wengine wanavyofikiria. Kwa mimi nadhani fasihi cha kwanza sio kazi ya sanaa, ni kazi ya psychology. Kwa sababu kuna time kwenye fasihi unaingia kwenye flow state. Bahati mbaya hao walimu ambao wamekuwa wakifundisha wanafunzi fasihi hawana kazi hata moja ya sanaa. Unakuta mwalimu anafundisha wanafunzi mashairi, anafundisha wanafunzi nyimbo, hana hata wimbo mmoja aliorekodi kwa sauti yake, ila anafundisha watu.
Hawafanyi wao.
Mimi nikifundisha mwanafunzi fasihi naelewa maana na album ya mziki. Nikifundisha mwanafunzi tamthilia naelewa maana na filamu. Nikifundisha mwanafunzi uandishi naelewa maana na mamia ya vitabu nimeandika. Kwa nina hadhi ya kufundisha mwanafunzi fasihi maana ni kitu ninafanya.
Okay.
Lakini walimu wengi waliofundisha, wewe mwalimu wako alikufundisha fasihi alikuwa na vitabu vingapi?
Hapana, nimekuta walimu wenye vitabu labda chuo kikuu.
Nani alimpa mamlaka kwa kufundisha fasihi? Maana kama ufanye kazi ya fasihi hutakiwi kufundisha mtu kazi ya fasihi.
Wamefuzwa na vyeti, vyeti vya kufundisha.
Sasa huo ni uwizi. Yaani mzazi wako anakulipia karo uende uibiwe na mtu stori za mtu.
Okay, naam.
Umeona? Kwa hiyo hakuna hiyo. Na hapo ndio athari ilipo kwa sisi wa Afrika. Na kama kuna sehemu wa Afrika wamepigwa ni kwenye kazi za fasihi.
Naam. I see.
Basi.
Wachokonozi.